Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kosa, bali ni utekelezaji na uminywaji wa demokrasia katika nchi yetu wa awamu hii ya tano tangu imeingia madarakani. Na jambo la pili, Mheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania, tarehe 9 ya Disemba kila mwaka ni mwaka ambao ni siku ambayo tumekuwa tukisherekea sikukuu ya uhuru. Lakini kwa masikitiko makubwa na kwa tafakuri kubwa ambayo tumeifanya kama Baraza la Vijana CHADEMA na kama vijana ambao tunaamini tunapaswa kufundishwa nini maana ya uzalendo na kulipenda taifa na kulipigania na kulifahamu. Tarehe 9 Disemba, siku ya uhuru, ni siku muhimu na ni sherehe muhimu kuliko sherehe zote za kiserikali katika taifa lolote linaofahamu nini maana ya utaifa. Lakini kwa masikitiko makubwa sana, 2016 awamu hii ilipoingia madarakani ya Bwana Magufuli, alianza kwa mbwembwe nyingi sana, akafuta Uhuru Day ama sherehe za uhuru na kutamka kwamba fedha zaidi ya bilioni 8 kama sio 9 nafikiri zingetumika kwa ajili ya kujenga ama kupanua barabara ya Mwenge Moroko ya almost kilomita 4.3, kwamba hizo fedha baada ya sherehe zipelekwe huko kutengeneza barabara. Yaani serikali yenyewe inajisahau kwamba ni wajibu wao kutengeneza barabara, ila watu wafutiwe ama wasione umuhimu wa kuwa na sherehe ya uhuru. Lakini sitoshe tena, ni mwaka mmoja baadaye, mwaka huu tena Disemba 9, 2018, rais huyo huyo ametamka kwamba hakutakuwa, kupitia kwa waziri mkuu nafikiri, kwamba hapatakuwa na sherehe za uhuru ambazo zilipangwa kufanyika Dodoma, kwamba fedha hizo zitakwenda kujenga zitakwenda kujenga hospitali Dodoma. Waheshimiwa waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla, wakati naeleza fedha zile zilizokuwa zimetengwa kwa ajili ya barabara ya Mwenge Uhuru, kuna baadhi ya speech ambazo rais amezitoa baada ya kile ambacho alikieleza kwa Watanzania. Aliwahi kushukuru serikali ya Japani kwamba ndio waliweza kupanua hiyo barabara, na hata kupitia katibu mkuu Wizara ya Fedha Bwana James, Somebody James, aliweza kushukuru kwa fedha za awamu zote ambazo alitoa zaidi ya bilioni 77 kwamba ndio waliotengeneza barabara hii. Lakini tuliwahi kuambiwa kwamba fedha hizo zinakwenda huko kwa ajili ya kutengeneza barabara, fedha za uhuru. Lakini pia leo tunaambiwa zaidi ya milioni 900 zitatumika kujenga hospitali pale Dodoma. Serikali hii haitaki kuwa wa kweli kwamba imefilisika na hawana fedha. Lakini isitoshe, sherehe za uhuru tumezieleza ni sherehe muhimu kuliko sherehe zozote zile. Serikali inawezaje leo kufikiri sherehe ya uhuru si ya msingi kuliko kukimbiza mwenge zaidi ya fedha ambazo zingeweza kumaliza miradi ambayo mengi na kwenda kuzindua huko? Sherehe ya uhuru ambayo leo vijana wengi wangejua umuhimu wa sisi kuwa huru, lakini kwa sababu ya tafakuri tunaifanya, tumeamini kwamba sio kwamba serikali ya Magufuli inafuta sherehe za uhuru kwa sababu ya fedha peke yake, lakini ni uhakika kwamba taifa letu halina uhuru tena. Ni hakika kwamba leo hata waandishi wa habari hamko huru. Ni hakika kwamba leo hata wananchi hawako huru kukosoa serikali. Ni hakika kwamba leo uhuru katika taifa letu tangu awamu hii imeingia madarakani iko mashakani na iko ICU. Demokrasia imekufa.
Hakuna uhuru wa kuona bunge, hakuna uhuru wa wananchi kujieleza, hakuna uhuru wa masuala mengi ya kitaifa. Mtu mmoja tu ndiye amebaki kuwa na uhuru wa kusema jambo lolote, wakati wowote, mahali popote na kwa mtu yeyote, ni rais peke yake. Mahakama zenyewe kama ambavyo nimeeleza zinaingiliwa leo na jeshi la polisi, kutoka kuwa mahakama ya kiraia na kuwa mahakama ya kijeshi. Hakuna organ ambayo iko huru, bunge haliko huru, mahakama iko huru. Na wananchi sasa wameamua kuamini kwamba ni desturi kukaa kimya pale serikali inapokosea. BAVICHA hatutakuwa tayari, tutakuwa ni watu wa mwisho kunyamaza. Na tunaomba tu kuwasihi wa Tanzania kwamba ni wakati mwafaka wa kuanza mapambano mapya ya kutafuta uhuru wa pili wa taifa letu. Maana tunaamini katika utawala huu wameshindwa kuonyesha uhuru na uhalisia wa Tanzania kuwa huru, ambapo ninaamini kila Mtanzania leo ameingiwa kuwa na hofu kubwa katika shughuli zake. Si mfanyabiashara, si mfanyakazi, si watumishi wa umma, kila aina ya Mtanzania yeyote, hakuna mtu ambaye yuko huru, bali watu tunaongozwa na hofu. BAVICHA tunatangaza kwamba kupitia vyombo vya habari leo, sisi tunaomba Watanzania wote bila kujali itikadi za vyama, kwa sababu Rais Magufuli ameonyesha kwamba nchi hii sio huru. Ndio maana hakuna umuhimu wa kusherekea Uhuru Day, ila ni bora wakakimbize mwenge wa uhuru. Tunawaomba tarehe 9 itumike kuwa ni siku muhimu sana kwa Watanzania wote kwenda magereza, kuwatembelea mahabusu, kuwatembelea wafungwa, ili waweze kwenda kupeleka message kwamba nyinyi mlioko huku ndani ambao hamko huru, ama kwa kuonewa ama kwa namna yoyote ile, pia huku raiani hakuna uhuru. Huku raiani hofu imetanda kwa kila Mtanzania. Tarehe 9 tumeshaandaa na vijana wetu wameshajiandaa katika pande zote za nchi, wanategemea kwenda kuwasalimia mahabusu katika magereza katika nchi yetu. Usifikiri kupeleka sabuni ama kitu chochote, nenda hata kuwapa pole na kueleza uhalisia wa maisha yaliyoko huku mtaani. Na ninafahamu kuna namba kubwa ya wananchi watakwenda katika magereza. Tunajua kwamba ziko sheria, ziko taratibu za watu kupata haki ya msingi na kuruhusiwa kuingia katika maeneo ya magereza. Tunawaomba na kuwataka vijana wetu na wanachama wetu waende na wafuate taratibu zilizowekwa na jeshi la magereza katika kuwatembelea watu wao ama watu kwenda kuwafariji wanaoweza kuwaeleza ujumbe wetu kwamba hakuna uhuru tena, bali kuna hofu imetanda. Tunahitaji kuanza mchakato wa kutafuta uhuru mpya kutoka kwa mkoloni mweusi ambaye ni Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu waandishi wa habari, ninaamini huko nyuma kwa haya yote yanaendelea, huko nyuma wakati wote tumekuwa tukisema kesi za viongozi wetu toka zimeanza, kadhia mbalimbali ambazo vijana wetu wanapata, huko nyuma tumekuwa tukisema kwamba kuna wakati utafika na tutachoka. Naomba niwapeni taarifa nikiwa kama mwenyekiti wa vijana chama kikuu cha upinzani ambaye inaongoza idadi kubwa ya vijana kuliko taasisi yoyote ile ya vijana katika nchi hii. Sasa natamka kwamba tumechoka. Hatutachoka bali tumechoka. Nafikiri mnafahamu athari ya wananchi ama raia kuchoka katika taifa lolote. Huwa wanakuwa na kauli moja, we have nothing to lose but they have something to lose. Hatuna cha kupoteza bali wana cha kupoteza. Tunaiomba serikali hii irudi kwenye misingi yake.
Tumechoka na hatutakubali. Ni wasihi wanachadema wanaopitia katika magumu yote waamini kwamba hakuna magumu yasiyokuwa na mwisho, na wakati huu waendelee kusubiri maelekezo ya viongozi wetu, ama nikiwa kama mwenyekiti wao na msemaji mkuu wa baraza. Kesho tarehe 9 siku ya uhuru, kesho kutwa tarehe 9 siku ya uhuru, kama ambavyo nimeshatoa maelekezo, maandalizi yaendelee, na si tu wanachadema, raia wote nendeni katika magereza na mahabusu, watembeleeni Watanzania, wapeni faraja, fuateni sheria na tueleze kwamba uhuru haupo tena, si wao walioko ndani, hata sisi tulioko nje huko. Nawashukuru sana na Mungu awabariki. Labda kama kutakuwa kuna maswali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.